إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، انتهى رمضان والناس انقسموا إلى قسمين: الفائزون والخاسرون. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imekwisha Ramadhani na wamegawanyika watu baada ya kuisha kwa Ramadhani katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza alfaizun, Allahumma ja'alna minhum, wale waliofaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah tujalie tuwe katika wao, na alkhasirun, wale ambao wamepata hasara, wamepatwa na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa na Jibril alayhi salam aitikie amin katika vipengele vitatu. Moja ya vipengele hivyo ni yule mtu ambaye Ramadhani imeondoka walam yughfar lahu, na wala hakupata msamaha. Faamana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad amin. Ayuha almu'minun, waladaina ba'da intihai Ramadhani mawaqif, tunayo au tunavyo visimamo baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-mawqif al-awwal, kunu rabbaniyin wala takunu ramadhaniyin. Baada ya kuisha kwa Ramadhani tuna baadhi ya visimamo. Kisimamo cha kwanza, kunu rabbaniyin wala takunu ramadhaniyin, kuweni ni waja wa Allah wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ambaye anastahili kuabudiwa tokea pale ambapo umeletwa duniani. Dumu katika ibada hii na mwisho wa ibada yako hii ni mauti. Na wala msiwe ramadhaniyun alladhina kanu yataabaduna li Ramadhan wa ba'da intihai Ramadhan intaha wadhifatuhum fil ibada. Walikuwa wanaabudu kwa sababu ya Ramadhani, baada ya kuisha kwa Ramadhani wadhifa wao katika ibada umekwisha. Ayuha almu'minun, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Allah mtukufu anasema sikuwaumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo la wao kuniabudu mimi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dumu katika ibada ya Mola wako mpaka itakapokujia yaqini. Wal yaqinu huwa al-maut. Ukomo wa ibada ya Mola wako Ni pale ambapo utaondoka duniani. Wanabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul idha mata ibn adam inqata'a amaluhu, faja'ala min hadha alhadith mautu alinsan huwa inqita'u alamal wa laysa inqita'u alamal intihaa Ramadan. Amejalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii ukomo wa amali ya mja ni kuondoka duniani. Idha mata ibn adam inqata'a amaluhu, kifo cha mwanadamu ndio kukatika kwa matendo yake, sio kuondoka Ramadhani ndio kukatika kwa matendo yake. Ayuha almu'minun, wa Ramadhanu lam ya'ti bijadidi, Ramadhan lam ya'ti bijadidi, mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuleta jambo jipya. Hal lam yakun sawm qabla Ramadhan wa hal laysa sawm ba'da Ramadhan? Je, haikuwepo saumu kabla Ramadhan? Naam. Qala ahlu al-ilmi anna awwala faridati as-siyam kana sawmu Ashura wa kana dhalika qabla Ramadan fi sanati al-ula, thumma fi sanati thaniya furida sawmu Ramadan. Wanawazuoni wanasema saumu ya kwanza fardhi ilikuwa ni saumu ya Ashura katika mwaka wa kwanza alipotoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kutoka Makka kuhamia Madina, alifaradhishiwa mwaka wa kwanza kufunga saumu ya Ashura. Ikawa saumu ya Ashura faradhi ya kwanza kufunga kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha mwaka wa pili ikafaradhishwa saumu ya Ramadhani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqul man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal, wa hadha dalilu muwasalati siyam ba'da Ramadan. Faramadan, saumu Ramadhan kana qabla, fasaumu kana qabla Ramadan wa wasala ba'da Ramadan. Saumu ilikuwepo kabla Ramadhani na saumu imeendelea baada ya Ramadhani. Wewe umetawakafu kwenye nini katika hili? Ulikuwa unafunga kabla ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ilipofika umefunga, na unatakiwa kufunga baada ya Ramadhani. Ukisema kusha kwa Ramadhani mwisho wako saumu, nakuuliza umemaliza nini? Ayuha almu'minun, kunna naqumu bil-layl fi shahr Ramadan, lakin qiyamu al-layl kana qabla Ramadan. Wallahu tabaraka wa ta'ala khataba nabiyahu wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa wasafa al-mu'minina bi awsaf al-qiyam bil-layli kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Tatajafa junubuhum 'an al-madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hadhihi al-ayat fi sifat al-mu'minin bidayatan min an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati al-layl. Aya hizi zote nilizozitaja kwenu ayuha almu'minun zinawasifu waumini kwa sifa yao ya kuswali swala za usiku, kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa waumini wengine. Anamwambia Allah mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qumil laila illa qalila, simama katika swala za usiku, usiku mkubwa, sehemu kubwa ya usiku, illa qalila, nisfahu au unqus minhu qalila, simama nusu yake au punguza kidogo sehemu ya usiku. Lakini akamwambia wa minal laili fatahajjad bihi, na sehemu fulani ya usiku simama na hii Qur'ani kwa kuisoma kwenye swala za usiku, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwa hakika Mola wako atakufufua katika kisimamo chenye kuhimidiwa, kisimamo cha shafaa al-uzma yaum al-qiyama. Lakini ameanza kwenye swala za usiku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawasifia waumini, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini inanyanyuka migongo yao katika vitanda vyao katika wakati wa usiku, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, ay fi salati al-layl, wanaamka katika swala za usiku wakimuomba Mola wao kwa hofu ya adhabu ya Allah na tamaa ya rahma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah akawasifia pia waumini akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa waja wema hawa katika wakati wa usiku kitambo kidogo wanacholala, wa bil ashari, ule wakati wa mwisho wa usiku, hum yastaghfirun, fi salati al-layl, Wanasimama wakiswali swala za usiku wakitaka msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kusha kwa Ramadhani kimekusha nini kwako kwenye swala za usiku? Afdalu salati baada alfaridha salatu llaili, hakadha akhbarana an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Swala bora baada ya swala za faradhi ni swala za usiku. Ausani khalili bi thalathi. Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu anasema amenihusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juu ya mambo matatu, wa dhakara minha an utira qabla an anam, niswali witri kabla sijalala. Qala alulama hadha liman khafa fawata qiyam al-layli, hii ni kwa yule ambaye anaogopea kupitwa na kisimamo cha usiku. Wa ila akishindwa kuswali mwanzoni akiweza kuswali mwanzoni mwishoni mwa usiku, basi ni aula kwake kuswali katika wakati wa mwisho wa usiku. Tumefanya mazoezi ya swala za witri, swala za tarawehi mwezi mzima. Mwanafunzi wewe, natija yako baada ya mwezi mzima kwenye swala za usiku ni nini? Ni katika wale ambao tutawaandikia 100% wamepata mazoezi yote ya mwezi mzima, wametoka wakiwa na swala zao za usiku zimebaki. Au ni wale ambao kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah la takun mithla fulani kana yaqumu bilailin wa taraka alqiyam. Ewe Abdullah ibn Amr ibn al-As, usiwe kama mtu fulani aliyekuwa anaswali sala za usiku alafu akaacha sala za usiku. Ramadhan lam yati bijadid. Am turiduna an takunu kama qala Allah tabaraka wa taala linabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Qur'ani haijaja na Ramadhani, haijaja na jipya. Qur'ani ilikuwepo, mwezi wa Ramadhani umeshusha ndani yake Qur'an, lakini Qur'ani inasomwa na Waislamu wakati wowote. Nataka kuwa kama alivyosema Allah akisimulia hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisikitika, akisononeka. Waqala rasulu, Mtume alalamika asema, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, watu wangu wameihama Qur'an. Pana maneno mazuri ya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akielezea namna za kuihama Qur'an, na kabla yake mwalimu wake Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa maana aliyekuwa anasoma Qur'an, anaizingatia Qur'an, akaanza kusoma kwa kuizingatia, faqad hajara al-Qur'an, anakuwa kaihama Qur'an. Lakini yule ambaye alikuwa anasoma kaihifadhi, anataadabu kwa adabu za Qur'an, akaacha kuadabika kwa adabu za Qur'an, faqad hajara al-Qur'an. Fakulluhum majmu'una fi qawlihi ta'ala wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura. Tumeihama Qur'ani baada ya Ramadhani. Ayuha almu'minun, alwaqfatu thaniya, kisimamo cha pili, wa hiya tahta qawlihi ta'ala hikayatan an imra'ati al-hamqa allati kanat fi Makkah tusamma Rita. Kisimamo cha pili kipo chini ya kauli ya Allah tabaraka wa taala, anamsimulia mama mmoja katika wanawake wenda wazimu waliokuwa katika mji wa Makka, taban kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya mufassirun wamemtaja mama anaitwa Rita. Huyu mama Allah anamsimulia katika sura Hud, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anasema, enyi waumini, la takunu, msiwe kama kallati, kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, alikuwa anaufumua mkeka wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuwa alikuwa na kazi, anaamka asubuhi mapema, anasuka mkeka wake, kutwa nzima anaimaliza kwenye kuusuka mkeka wake. Ikifika jioni anaanza kuufumua mwenyewe kwa mikono yake. Huyu anafanya kazi gani? Mbona anapoteza muda? Ananufaika nini na hiyo kazi anayofanya? Tuliswali, tukafunga, tukafanya tuliyofanya. Baada ya Ramadhani tunakwenda kubomoa yale mema tuliyoyatenda. La takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ayuha almu'minun, wale ambao wamekwenda kuzifumua saumu zao baada ya kuisha kwa Ramadhani, na wale ambao wamekwenda kufumua visimamo vyao vya usiku baada ya kuisha kwa Ramadhani, Na wale ambao wamekwenda kubomoa hasanati zao baada ya Ramadhan, khatabahumullahu biqawli wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama huyu mwanamke mwenda wazimu, mwanamke wa mji wa Maka ambaye alikuwa akifumua mkeka wake baada ya kuwa kutwa nzima ameshinda anaufuma ule mkeka, badala ya kuumalizia, baada ya kuumalizia na kunufaika nao kwa kukaa au kulala au kuwekea nguo zake, anaufumua tena ili kesho akiamka anaanza kazi upya ya kusuka. Ramadhani ijao tuanze kutengeneza tena mkeka wetu, na ukishatimia siku 29 na siku 30 tunakwenda kubomoa tena. Mtu yeyote ambaye kafunga katika mwezi wa Ramadhani akaswali swala za mchana na usiku, salatu jamaa wa salatu layl, akafanya aliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, alafu kaenda kayabomoa yote yale aliyofanya baada ya Ramadhani, huyu anaingia katika mfano wa mwanamke imraatun hamqa allati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala, amma ba'du. Ittaqullah fi a'malikum, mwogopeni Allah katika matendo yenu mliyotenda. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu fa innal hisaba shadid, hesabuni nafsi zenu kabla kuhesabiwa. Hesabu ya akhira ni ngumu, wala thamani mmoja wenu. Alwaqfatu thalitha, kisimamo cha tatu, baini wa bainakum fi hadhihi aljum'ati almubaraka hiya ittaqullaha wa khafu yawma alma'radi yawma alqiyama fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wa rijalun qala Allahu ta'ala fihim wa 'ala al-a'rafi rijalun. Iogopeni siku ya Kiyama ayuha almu'minun, siku ambayo hakutakuwa na mwelekeo isipokuwa kwenye makundi haya. Makundi rasmi ni mawili, na kuna kundi ambalo sio rasmi na mwisho wake litakuwa limepambanuka kwenda kwenye moja au mbili. Kundi litakuwa ni la watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum, na kuna kundi litakuwa la watu wa motoni. Lakini wa 'ala al-a'rafi rijalu, taarifuna ahla al-a'rafi, katika A'rafu kuna watu mnawajua watu wa A'raf, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir wa 'ala al-a'raf rijalun tasawat hasanatuhum wa sayiatihim. Kundi litakwenda peponi na kuna kundi litakwenda motoni miongoni mwetu. Alafu katika A'raf ambao ni ukuta, fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, patapigwa ukuta baina ya waumini na wanafiki, ukuta ambao utakuwa na mlango. Ukuta huu ndio ambao unaitwa na Allah tabaraka wa taala la Araf. Allah anasema kwenye ukuta huu rijal, kuna watu. Watu hawa ashabu al-a'raf tasawat a'maluhum, matendo yao yamewiana. Siku hiyo wallahi uksim billah, mtatamani katika uovu uliofanya bora usingeufanya, katika wema uliouacha afadhali ungeufanya, kwa sababu matendo yako yamekuweka kati na kati, huendi peponi wala huendi motoni. Umesimama katika Araf, na wala sio sehemu ya kutamani hii. Fa idha surifat absaruhum tilqaa ashabi nar, yakielekezwa macho yao watu wa Araf kuangalia katika watu wa motoni, qalu rabbana la taj'alna ma'a alqawmi adh-dhalimin, watalalamika wakisema Mola wetu mlezi usituweke huku. Hawa ni watu ambao matendo yao yamekuwa sawa sawa. Wallahi siku hiyo utatamani uongeze neno subhanallah, sababu ukiweka subhanallah moja, Allahu akbar, la ilaha illallah, unazidi katika mizani yako na kwenda peponi. Lakini siku hiyo utatamani lau ili jicho lako unatalaza kuangalia, si unajua maana kuangalia, unafurahi kuangalia vile ambavyo vimeharamishwa, unafurahi kula rushwa, unafurahi kufanya fisadi, unafurahi kufanya khiana. Utatamani siku hiyo lau usingefanya hili, kwa sababu hili ndio ambalo limekwenda kuweka mizani imebalance. Kama lisingekuwa hili, hasanati zako zingezidi. Sasa katika waqfatu thalitha, kumbukeni siku ya Kiyama.
Kundi litakapokwenda peponi na kundi litakapokwenda motoni, katikati yake kuna ashabu al-a'raf, wamefanya mema wakafanya mabaya, yakawa sawa sawa. Khalatu amalan saliha wa akhar sayyi'a, wamefanya matendo mema na mengineyo mabaya. Mwisho wao wapi? Na kariri tena kwa kusema, utatamani lao ungesema Allahu akbar, kwa sababu hii ni katika hasanati. Utatamani ile lahdha ya kuangalia kwa haramu, lau kama usingeangalia, kwa sababu hii imehesabiwa. Wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yale yote waliyotenda yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Ayuha almu'minun, kufunga sita katika mwezi wa Shawwal sawasawa, kufunga kwa kufululiza. Kuna watu wengine wameanza kufunga siku ya kwanza tu baada ya kumaliza Ramadhani, huenda kesho akamaliza sita zao. Lakini hizi sita katika mwezi wa Shawwal zinakukamilishia thawabu za kuwa umefunga mwaka mzima. Yale maneno ya mitaani kwamba saumu hii ya kina bibi na babu, na kwamba eti mtu akianza kufunga sita hataki kuacha tena, ile saumu ya sunna. Unasemaje kwamba mtu akianza kufunga hataki kuacha tena? Naam, katika mlango wa tashjia kwamba mtu kupendezeshewa kheri asiache. Kwa nini aache? Hii ni sunna ya kufanywa, sio sunna ya kuachwa. Lakini ikhwani, watu wanaona kwamba sita ni ya watu fulani, wao hawahusiani na sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa ofa ya kufunga mwaka mzima kwa saumu ya sita min Shawwal, na muda wake ndio huu. Yale niliyosema, utatamani lau ungeongeza wema mmoja tu miongoni mwa wema huo, hii saumu ya sita Shawwal itakusaidia pia. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghaira dhalina wala mudillin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.